Unaweza sasa hivi uoni kesho, umekaa hapa kwenye ibada, chuo ukioni, shule uioni, kila kitu unachokiangalia uoni, lakini trust me, kama Mungu yuko ndani yako, it's okay. You are safe, uko salama kama Yesu yuko ndani yako, maana yeye ana ratiba ya maisha yako. Just it's okay. Na ndio maana sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani ninajua niko salama, na kama haitoshi, hata nikifa najua nitafufuka. Haleluya! Sina mashaka. Lakini angalia ubaya huu, angalia ubaya huu. Ukimkosa Mungu ndani kwa kujaribiwa na mazingira ya nje, you are not okay. Mnamkumbuka Yuda? Yuda Iskarioti. Pesa, pesa, mazingira ya nje yalimsaidia shetani kuchukua access ya kumtawala ndani, na Yuda alipotea. Angalia, Yesu yuko ndani ya Sanhedrin, tumaini la vizazi vyote linasema Yuda akaingia akaanguka miguuni pa Yesu akaanza kulia. Lakini angalia anachomwambia Yesu, mimi najua wewe unaweza kutoka, si utoke. Haoni hitaji la kosa la dhambi asamehewe. Kwa Yuda haikuwa it's okay. Yesu alinyamaza, na Yesu ilimuuma kwamba Yuda hanipi access ya kuniacha mimi niendeshe maisha yake. Yuda ameamua maisha yake yawe hivyo. Yesu alinyamaza na Yuda alitoka akajiua. Sitaki kumjaji hata kuwepo mbinguni, lakini evidence nyingi zinaonekana moto wa milele unamsubiri. Nikuulize ulioko wako hapa, nini ambacho sasa hivi unateswa na kusimangwa nacho kwenye hii dunia tunayoishi? Na ukiangalia kabisa kwa macho yako wanakuonea, sio kweli, na kabisa unaona, na mtu anasimama anasema uongo kabisa kuhusu wewe and still umenyamaza. Kwa nini umenyamaza? Mungu yuko ndani yangu, ndio, it's okay. Halo, mimi nilitegemea Yusufu kwa kushinda hili angepewa zawadi kubwa sana, lakini ngoja nikunong'oneze, Yusufu kwa kushinda hili alipewa zawadi kubwa kuliko zote duniani. Kuna mtu ananiuliza zawadi gani? Eti Yusufu alikuwa sababu ya wokovu wa Potifa. Ni wa Sabato nini? Hivi mko pamoja na mimi? Hakuna zawadi kubwa kuliko hiyo. Eti mimi siku ya mwisho nikiwa mbinguni, miongoni mwa watu watakaosimama nyuma yangu yupo mmoja atakuwa ametoka hapa, atakuwa nyuma. Halafu wakati naangalia hiyo foleni, maana na mimi niko kwenye foleni, sijui unalielewa hilo. Yuko na mimi mama wa Kijaluo, niko kwenye foleni yake, na wewe uko kwenye foleni yangu. Nikiangalia nyuma, wewe pia uko kwenye foleni. Yesu anapotoa clarification anasema hivi, namshukuru sana Peter kwa uaminifu na msimamo wake. Na wakati huo kumbuke kuna taji ameishika mkononi, sio za duniani. Halo? Halafu Yesu anaanza kumention nani? Anita, yuko nyuma yangu. We ni mbaraka uliotoka kwa kijana wangu Peter. Alafu nasikia malaika wanatoa key. Haleluya. Alafu kionjo kinapigwa. Sijui itakuwa kapela mbinguni. Papum, papam, badan, dadan, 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 babam, babam. Kabla hajatajwa mwingine. That is what I wish to have more than anything. Alafu angalia zawadi kubwa kuliko yote aliyoipata Yusufu ni uzima wa milele. Yusufu anaenda gerezani akiwa pamoja na Bwana na hana hofu. Yuko sehemu salama. Kwa nini? Maana Mungu ana ramani ya maisha yake, anajua anakompeleka. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, usiumizwe na changamoto ulizonazo, usiumizwe. Ila kila changamoto inapokutokea, jiulize hili swali: is God still in me? Mungu bado yuko ndani yangu? Jibu likija yes, na wewe sema hivi, it's okay. It's okay. Haina tatizo. Naenda gerezani. Kwa nini? Si niko naye? Hivi unajua kuna watu wanaenda gerezani hawana Mungu. Lakini mimi namuumba mbingu na nchi na vyote viijazavyo, tunaingia wote gerezani. Ha! Kitabu cha Zaburi fungu letu kuu linasema hivi, sio alivyoingia gerezani alilelewa kiubwanyenye, alipigwa pingu zilizochubua mguu wa Yusufu. Pingu zilichubua mguu wake.
Yusufu alidhalilika akiwa gerezani. Yusufu amekaa chini, ana maumivu makali ya mguu. Simuoni Yusufu akiomba hivi, Mungu niepushe na hili. Yusufu anasema hivi, Mungu yuko pamoja na mimi, ndiyo, it's okay.